Kufuatia nchi ya Tanzania kuuza kwa kiwango cha chini nyama itokanayo na mifugo kama vile ng'ombe katika soko la kimataifa, hatimaye nchi hiyo imeweka mikakati ya kuimarisha mauzo ya nyama katika soko la kimataifa, ikiwa ni pamoja na kutekeleza masharti ya shirika la wanyama duniani WOHA. Kulingana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tangu Tanzania ipate uhuru wake, imekuwa ni ngumu kuuza nyama katika masoko ya kimataifa, hasa kutokana na kutokukidhi viwango vya shirika la wanyama duniani. Nchi hiyo sasa imepania kuuza tani za nyama 50,000 kwa kila mwaka na hivyo kuiongezea nchi hiyo mapato kutokana na fedha za kigeni. Akizungumza wakati wa utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo nchini Tanzania iliyoanza rasmi Jumatano hii katika kijiji cha Engikarate wilayani Longido mkoani Arusha kaskazini mwa Tanzania, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Daktari Ashatu Kijaji amesema kuwa Tanzania inalenga soko la Ulaya, Asia na maeneo mengine, na kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia mpango wa sekta ya mifugo wa miaka 5 kwa kutoa kiasi cha pesa shilingi bilioni 216 ili kuwa na mifugo salama na ustawi mzuri wa mifugo, ikiwemo utoaji wa chanjo kwa ng'ombe milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17 pamoja na kuku milioni 40 nchini Tanzania.
Moja, tulitambua hiyo changamoto kwamba hatukuwa na ithibati kutoka Shirika la Afya ya Wanyama Duniani kwa sababu tulikuwa hatujachanja mifugo yetu kampeni ile ya kitaifa. Tulikuwa tunachanja kila mfugaji kwa peke yake peke yake, ambayo haileti athari njema sana kwa mifugo yetu kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za mifugo ambaye pia ni mwakilishi wa shirika la wanyama duniani nchini Tanzania, Daktari Benezeti Lutege Malinda, anasema wafugaji wilayani Longido wamejitokeza kwa wingi tangu majira ya saa 12 asubuhi katika zoezi la chanjo ya mifugo, na kwamba tayari mifugo 600 imetambuliwa na kupatiwa chanjo hiyo, na kuongeza kuwa
Umuhimu mkubwa wa jambo hili la utambuzi na usajili wa mifugo kwa nchi yetu, la kwanza kubwa kabisa, tunakwenda kuondoa vikwazo vya kimasoko ya kimataifa. Masoko ya kimataifa yanahitaji mifugo hiyo imechanjwa, imetambuliwa, na hivyo sasa ili kuweza kufanya ufuatiliaji wa mazao ya mifugo lakini na mifugo yenyewe, ili tusiweze kuambukiza magonjwa nchi tunazofanya nazo biashara.
hatua ya kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo nchini Tanzania imepokelewa kwa furaha kubwa na wafugaji katika wilaya ya Longido, kama anavyosema Yohana Ole Murumba, mmoja wa wafugaji kutoka katika kijiji cha Engikarate wilayani Longido mkoani Arusha.
Atejo nai nanu kiata furaha naleng. Kijito ore ele shani eretoki kuna kishu amu emoyiaa kuna kishu naleng, emoyian orkipei aa keer enkiteng enkoshoke neer ometaa sarge tau.
Anaitwa Yohana Lemrumbe, ni laigwana ni wa mila, na amesema tuna furaha kubwa kwa sababu ya hii chanjo, kwa sababu tumeona dalili ya magonjwa ambayo ng'ombe anahara damu, mbuzi anahara damu pia, na ambayo kwa sisi wa Masai tunaita ni ugonjwa inaitwa orkipei, lakini kwa Kiswahili wanaita ni ugonjwa wa mapafu.
Ore ntare naa nejia etiu, keer enker enkoshoke neer ometaa elukunya, neol orgos. Ore orgos neol orgos enker metaa keji elukunya enker ishu eeta eilata. Basi nikijo naa kiata furaha taata pee kidol ena aina e serikali amu kijo eteretoki iyiok ele shani.
Kwa hiyo anasema leo tuna furaha kwa sababu ya chanjo hii ambayo serikali wametusaidia. Tunaamini kwamba anaenda kutibu ng'ombe yetu na watarudi salama.